Naitwa Lei Kenan James Philip Kaleza, ni mwenyekiti wa kamati ya ibada, sherehe na mapambo ya Kanisa Kuu la Kristo Mkunazini Zanzibar. Leo nataka nielezee kwa muktasari sikukuu ya mavuno. Sikukuu ya mavuno ni sikukuu ambayo asili yake ilikuwa ni sikukuu ya Wayahudi. Lakini pia sikukuu ya mavuno kwa sisi Waanglikana ni sikukuu inayofanyika kila mwaka, kwamba Wakristo wanakuja kuleta sadaka yao ya mavuno ikiwa ni shukrani kwa Mungu kwa matendo makubwa anayotufanyia katika mwaka mzima. Wakristo ni wafanyakazi, Wakristo ni wakulima, Wakristo ni wafugaji, Wakristo ni wavuvi, wafanyabiashara, wanashughulika na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Sasa katika shughuli zao za kiuchumi, katika kazi zao wanazofanya katika mwaka mzima, basi inakuwa siku moja katika mwaka wanakuja kuleta sadaka yao ya shukrani kwa yale ambayo Mungu amewatendea. Jumapili hii ya kesho kutwa ya tarehe 5 itakuwa ni sikukuu ya mavuno. Kwa hiyo Wakristo watakuja kuleta sadaka zao za mavuno, sadaka mbalimbali za vitu, vifaa, bidhaa na mazao ya mavuno. Na sikukuu hii ya mavuno na sadaka hii ya mavuno ina umuhimu mkubwa kwa sababu ni tendo la shukrani kwa Mungu anayotufanyia. Kwa sababu bila Mungu kutujalia, kutupa akili na uwezo, hatuwezi. Basi katika maandiko imesemwa katika Kumbukumbu la Torati kwamba wakati mwanadamu utapokuwa umefanikiwa katika nchi ambayo Mungu amekupa, usije ukamsahau Mungu wako, ukadhani kwamba unafanikiwa kwa sababu ya elimu yako, labda kwa sababu ya akili yako. Hapana, tunafanikiwa ni kwa sababu Mungu ameturuzuku, Mungu ametujalia. Kwa hiyo kuja mbele za Mungu na shukrani ni muhimu sana katika kufanikiwa na katika kupokea baraka za Mungu. Kwa hiyo ninawahamasisha Wakristo wote Jumapili hii tuje na sadaka yetu ya mavuno tukiwa na shukrani kwa Mungu wetu. Kwa hiyo kila Mkristo asikose kuja kwenye ibada hii akiwa na kitu cha kumtolea Mungu, kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha sana katika sikukuu ya mavuno tarehe 5 mwezi wa 11. Kila mwaka kama kanisa lina sikukuu ya mavuno kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka ya shukrani kwa mwaka mzima ambayo ametutendea. Sisi kama kanisa kuu kawaida tunakuwa tunafanya mambo mbalimbali kutokana na ile sadaka. Kwa mfano, mwaka jana 2022 sadaka yetu tulifanya matengenezo makubwa ya thamani ya vitu vya mbao vilivyokuwa kanisa. Kama tunavyojua kanisa letu limepambwa na vitu mbalimbali vya mbao. Kwa hiyo vitu vingine vilikuwa vimetoka, vimeharibika. Kwa hiyo tumefanya matengenezo ya mabenchi, tumefanya matengenezo ya mapambo ya mbele ya kanisa ambayo yalitoka, tumeyarudishia. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana. Lengo kuu la sadaka hii ni kufanya mambo mengi kwa ajili ya kanisa letu. Kwa hiyo nawasihi sana Wakristo wote tutoe sadaka, tumtolee Mungu kwa ajili kufanya kazi ya kanisa lake. Asanteni.
Shalom, shalom, ni siku nyingine, ni siku ya mwaka mwingine.
Kanisa Kuu la Kristo Mkunazini linakuletea ibada ya maadhimisho ya kilele cha sikukuu ya mavuno.
Ibada hii itafanyika Jumapili hii tarehe 5 mwezi wa 11 katika
misa ya kwanza,
misa ya pili,
misa ya tatu.
Ibada itafanyika hapa Kanisa Kuu la Kristo Mkunazini. Wote mnakaribishwa.
Nikusihi kuhudhuria katika ibada hii muhimu, na mimi nitakuwepo.
Je, ni nani angeweza kututoa chini mavumbini?